Lakini unaweza kujiwekea mahali ambayo mambo ambayo si mema. Yeye hakujua ya kwamba kazi ile ambayo anahitaji huyu kiwete mwenye Petero na Yohana walikuta, anahitaji kutembea vizuri, na hiyo ndiyo ilikuwa hitaji lake, siyo hitaji la kuomba. Yeye hakujua ni ya kwamba anahitaji kuweza kuwa mtu wa maana katika community, mtu wa maana katika community. He was supposed to be a useful person in the community, in the society, na sio mtu wa kuomba. Na yeye katika hali hiyo hakujua ya kwamba identity yake lazima inahitajika kubadilika. Breaking up the camp inakusa mambo ya identity yako, inakusa mambo ya character yako, inakusa mambo ya attitude yako, kwa maana wenda ukawa yule ambaye umejaa na attitude ambayo si njema. Bwana apewe sifa. Break up the camp. Huo mstari wa 8 unaposoma Acts chapter 3 mstari wa 8, huyu mtu alikuwa na uwezo na akasimama. Wakati Petero, I mean, Peter na Yohana, wakati Petero alimkazia macho na akamwambia kila ambacho tuko nacho tunakupa, na kile tuko nacho ni ya kwamba usimame. Usimame. Kile ambacho tuko nacho ni ya kwamba tembea. Kile ambacho tuko nacho ni ya kwamba usifu yule ambaye amefanya hayo yote. Praise God. He was able to stand. Not only stand, but walk. Not only stand and walk, but even praise the Lord by kurukaruka akiingia kwenye hekalu ile ambayo alikuwa anaombea hiyo vitu vile ambavyo anahitaji. Praise God. Hiyo ndio tunahitaji. Huenda ukawa katika hali nyingi, na hiyo ilifanya huyu akaweza kuwa mwinjilisti wa siku hiyo, kwa sababu Biblia inasema watu walianza kufikiria, si huyu ni kiwete, mbona leo akatembea? Si huyu ni yule ambaye anaomba pale? And vile inavyosemekana wazi ya kwamba people were surprised and amazed at what had happened to him. Mungu angependa akupe ushuhuda mwema. Huenda umejiweka tu kwa hali ambayo si yako. Huenda umejifikiria tu kwa mambo ambayo si yako. Nimekuwa siku ya leo nikizungumzia vijana wetu, wanafunzi wetu, ya kwamba jambo lililo muhimu ni ya kwamba utumie wakati wako vizuri. Ephesians chapter 5 verses 15 to 17. Tumia wakati wako vizuri, redeem your time, kwa sababu siku hizi ni siku ovu. Time, redeem your time. Na kuredeem your time inamaanisha uweze kujua ni nini unahitajika kufanya ambaye itampendeza Mungu, itampendeza Mungu, itamfurahisha Mungu. So you have to be careful to live not as an ignorant person, not as an unwise person, but as a person who is wise. Kwa sababu wakati huu ni wakati wa maovu. Praise God. Hiyo ndio breaking up the camp. Huyu mtu akaweza kuachana. Wana wa Israeli walikuwa wamekaa hapo mpaka wamezoea. Wamezoea. Na sasa Mungu anawaambia toka hapo, mimi ningependa niwape nchi. Nchi ambayo ni nzuri, mahali mtakaa kwa utulivu. Tutoke pale, kwa maana Mungu angependa atupe nchi iliyo nzuri. Someone who was in sick, who was not known, he was able to be known by people who were in the church. Kiwete ambaye hakuwa amejulikana, kiwete ambaye hangeweza kuhubiri, kiwete ambaye hangeweza kushuhudia wema wa Mungu, kiwete ambaye hangekuwa kwa timu ya praise and worship, aliingia automatic. Praise God. Hata hakuambia watu amkeni to praise, watu wenyewe waliamka. Alipoingia kwa mlango na anashangilia, jameni, ninyi mmeona tu kiwete tunampita hapa kwa gate, anaingia, sisi tunaingia, anabaki hapo. Uone tu saa hizi tumekaa eti Pastor anatoa matangazo na unaona kiwete mwenyewe anaingia hapo na ana praise. Nitaendelea kutoa matangazo? Hata wewe utaendelea kukaa?
Hapana.
Utasimama. Utaambiwa simama, utaambiwa mambo yale ambayo yamefanyika, lakini utasimama kinywa wazi. Huyu aliingia kwa praise and worship automatically na akafanya mambo yakawa jinsi ilivyokuwa. Huyu aliingia kwa kutoa neno, sermon ikawa kubwa ya kwamba Mungu ana uwezo, ana uwezo wa kubadilisha kiwete, ana uwezo wa kubadilisha hali. Huenda mambo nyingine wewe umefikiria uwezekano haumo, uwezekano uko kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Swali ni je, uko tayari kuvunja kambi? Uko tayari kuvunja kambi ama uko hivyo vile ulivyoumbwa na mambo yale ambayo shetani amekukawia? Wakati mmoja, wacha niwaambie yale ambayo Martin Luther Junior alisema siku moja ya kwamba hatred cannot be removed by hatred but only by love. Darkness cannot be removed by darkness but only by light. Something wrong cannot be removed or corrected by something wrong, but what is only right. Martin Luther Junior huyu alisema mambo ya chuki huwezi kuiondoa na chuki ingine, unaiondoa na upendo. Amen. Amen. Hiyo yote huwezi kusema ninaondoa, ondoa, hata sio kwa kusema, bali kwa kufanya. Na upendo ni vitendo. Upendo ni kitendo. Upendo ni ile ambayo unafanya, kama yale ambayo tulifanya jana kwa Pastor Joyce. Upendo ni ule ambao unaonekana, usemi wenyewe unaonekana ya kwamba kiza huwezi kuiondoa na kiza kingine. Kama ni kiza, uweke nini? Mwangaza. Ukiweka mwangaza, kiza kinaenda. Wewe ukiingia kwenye room yako na hawajawasha taa, na ni usiku, usiku wa manane, kiza kiko, hakuna moonlight. Kila ambacho kitafanya wewe uone vizuri ni kuweka taa. Amen. Amen. Ni kuweka taa. Ukiendelea kukaa kwa hiyo kiza, utazoea kiza, utakuwa kwenye kiza, na hata mtu mwingine anapoingia atakugonga kwa sababu huonekani, na haswa ukiwa na color kama yangu. Praise God. Haswa ukiwa mzungu kama mimi, kwa sababu mmefanana na mtu yule ambaye anaingia hapa atakugonga. Utasikia tu anajigonga, sema, "Oh, sorry," kumbe uko hapa. Na unajua anasema sorry kama uko vizuri. Nicho. Weka taa. Taa itafanya mwangaza ifanye nini? Itoke. Giza huwezi kuondoa na giza kingine. Giza unaondoa na taa. Huwezi kuondoa mambo yasiyo haki, yale ambayo yameenda kando na mambo mengine ya kando, unaondoa na yale ambayo yako right. Ndio sababu wale ambao mmenifuatilia, wakati mwingine nikazungumzia mambo ya wrong spirits, roho zile ambazo si nzuri, unaweza kuondoa tu na roho wa Mungu, na hiyo yote inaondoka. Praise God. Umeona nikiwazungumzia mambo ya immaturity. Wewe kama hauko immature, huko immature kiroho, haujakomaa, unaweza kuondoa tu kutokukomaa na ule ukomavu. If you become mature, immaturity takes off, inaondoka. Praise God. Wewe ukifikirie ili yale ambayo Martin Luther alisema ukaweze kuona. Nataka niwaambie yale ambayo tena rais mmoja Nelson Mandela alizungumza wakati mwingine akiwa karibu Kuondoka kwenye jela. Na alikuwa yule ambaye amefungwa kwa mambo yale ambayo wengine mnaelewa in South Africa, Afrika ya Kusini. Na akasema mambo haya, as I stand before the door to my freedom, I realize this, that if I do not leave my pain, my anger, my bitterness behind me, I will still be in prison. President Nelson Mandela aliyeaga dunia miaka mingi iliyopita alisema, mimi ninaposimama hapa, wakati alikuwa amefungwa na ako tayari kuachiliwa, kama siwezi kuacha hasira, kama siwezi kuacha chuki, kama siwezi kuacha maumivu yale ambayo nimepitia hapa mahali niko, hata nikiondoka kwenye jela hii, mimi bado nimefungwa. Alisema hivi kwa sababu alitaka kuvunja kambi, alitaka kuweza kuvunja kambi ili anapotoka awe huru. Bwana asifiwe. Mambo hayo ambayo alizungumza yanatufaa. Wakati mwingi tunafikiria tuko vizuri, kumbe tumebeba mazito moyoni. Tusipoyatoa sisi bado tuko wafungwa. Umefungwa na minyororo ya shetani. Wengi wetu tumefungwa hata kwa mambo ya kumwibia Mungu, mambo ya kukosa kufanya ile Mungu anahitaji, mambo ya kuwa na karata na mambo ya Mungu. Wenda niende kanisani na nisiende. Hiyo imekuwa karata kati yetu na Mungu. Angependa tuwache na tuweze to break up the camp. Kama hatuwezi kuacha hayo, basi bado tuko kwenye kambi ambayo itaendelea kutufunga. Mungu ni mwema aliyetupa nafasi hii tukaweze kujiwaza na kuwazua. Ufikirie yale ambayo labda imefanya umekuwa kwenye kambi hii kwa muda, na wakati huu ukaweze kujiachilia, na Mungu ana uwezo wa kukupa ushindi ili ukaweze ku break up this camp. Na Mungu aliye mwenye uwezo atakuongoza ili ukaweze kutoka kwenye kambi. Huenda wakati mwingine tumezungumza maneno ambayo yanatufunga sisi wenyewe. Huenda wakati mwingine watu wamezungumza maneno ambayo inatulenga sisi. Ni vema ukaweze kumwendea yule ambaye ana uwezo wa kufungua minyororo hiyo, yule ambaye ana uwezo wa kusamehe na kuosha na kutakasa. Tukimwendea Yesu, yule wa kusafisha, damu yake inatosha, damu yake inatosha. Unajua, wakati mwingine watu wanaweza kukurushia maneno, wewe huwezi chochote, you are good for nothing, wewe huwezi chochote. Ni vizuri usikae tu ukitulia ya kwamba hiyo ni yao, huenda midomo hiyo ikakufuata. Wakati mwingine unafika mahali unasema na hiyo sauti. Wengine huwa mnaona some movies, michezo mingine kwa runinga, kwa televisheni zetu. Unaangalia wakati mwingine watu wanaongea na mwingine anawaza mengine mambo yale ambayo aliambiwa. Aliambiwa wewe nitakuua. Hayo maneno yanakuja kwa sababu haijayatoa. Wewe nitakuua. Na unajua kitu kile ambacho ni negative kinapozungumziwa kwako lazima kiondolewe na nguvu zile ambazo zinaweza kuondoa hilo. Huenda ikawa mwingine amesema mimi nitakuua, wewe hutaishi, na wewe umechukulia tu kwa urahisi ya kwamba hiyo hiyo ni yake. Lakini nafika mahali, wakati nafika mahali unaona huko hata kwa gari unafikiria gari inaenda na yumba yumba, unasema walisema nitakufa. Huenda ndio wakati huu.
Wengine tukisoma story nyingine ya kijana ambaye alikuwa anazungumza kwa majajaji na akasema aliambiwa wakati atakuwa kwa farasi ikianguka mara tatu yeye atakuwa amekufa na ameenda ahera. Na siku moja ikawa hivyo ikafanyika, na akaanguka, farasi yake ikaanguka mara ngapi? Mara tatu, akapatikana chini na akaenda na hakukufa. Lakini wakati watu wanapita, anawaambia mimi siko hai, niliambiwa farasi yangu itaanguka mara tatu na nifanye nini? Mimi siko dunia hii, mimi nimeenda. Usipo break kambi kama hiyo, kuna mambo nyingine inakufuata. Praise God.
Amen.
Mambo nyingine ambayo inakufuata kwa sababu mambo hayo bado yako kwa mawazo yako, itaendelea kurudi, kuweza kuonekana, ili maishani mwako ukaweze kuwa na utata. Mwenda katika hali nyingine, umefika mahali na hujafaulu kila ambacho wewe ulikuwa unatafuta ufanye, na unafikiria wewe huwezi. Sasa inakuwa hata ukitaka kujaribu kingine unasema mimi sitafaulu, mimi nilianguka, mimi siwezi chochote. Mambo hayo yanakushika, na ni vizuri ukaweze kubreak that camp, uweze kuondoa. Vile nilivyosema hapa, kisa kinaondolewa tu na mwangaza. Mambo ya shetani yanaondolewa tu na neno la Mungu. Praise God.
Amen.
Mambo ya shetani tu yanaondolewa na neno ya Mungu. Na ndiyo sababu Paulo akasema, ni nini itatuondoa kwenye upendo wa Mungu? Kwa maana yeye ametupenda kiasi ya kwamba atupe ushindi kwa kila jambo ambalo tunafanya. Anataja vitu kadhaa ambavyo vinaweza kuwa vinakufunga kwenye kambi. Je, ni njaa? Ni hali ya kukosa mavazi? Ni hali ya kukosa chakula? Ni hali ya kukosa vitu fulani katika maisha ndio inaweza kukutoa kwenye upendo wa Mungu? Ni jirani. Unajua kuna majirani mengine wana mambo yanaweza kukutia kiwewe mpaka utoke kwenye upendo wa Mungu. Biblia katika kitabu cha Warumi sura hiyo ya 8 kuanzia mstari wa 35 hadi mwisho 37 akasema hakuna chochote kitakachonitenga na upendo wa Mungu, iwe hatari yoyote, iwe kudhulumiwa kokote, iwe vitu ambavyo ni vya dunia hii, iwe ni vitu ambavyo ni vya giza, kwa maana yeye ambaye anatupenda ana ushindi kwa yale ambayo tunapitia. Yeye ambaye alikuumba alikupenda kiasi ya kwamba akupe ushindi kwa yale ambayo unapitia. Yesu aliyapitia hayo. Yesu aliyapitia hayo. Na yeye akasema katika vitu vyote mimi najiona zaidi ya mshindi. Praise God.
Amen.
Utoke kwenye kambi ya kukosa kufaulu, ujione zaidi ya mshindi, na wewe utakuwa mshindi.
Amen.
Wewe utakuwa mshindi.
Amen.
Na utakuwa mshindi kabisa.
Amen.
Mungu awabariki wote.